Mamia ya wanafunzi wa udaktari waliokuwa wakingoja kuajiriwa kama madaktari tarajali walifanya maandamano kwa takriban saa 3 nje ya Wizara ya Afya, wakitaka mno kuwasiliana na Waziri wa Afya Susan Nakhumicha. Licha ya juhudi zao, mwitikio wa wizara hiyo ulisababisha mafadhaiko kwa madaktari waliokuwa wakiandamana.
The communication they are giving is that they have done their best, but the Treasury is refusing to give them money.
They have a 144 billion budget and they do nothing except attend conferences and campaign for political positions.
I think it has taken the ministry very long, and the ministry has not been responsive to your issues.
Madaktari waliokuwa wakiandamana walielekeza hasira zao kwa Waziri wa Afya Susan Nakhumicha kwa kupuuza maombi yao, wakimtaka ajiuzulu kwa sababu ya utendakazi mbovu.
Nationally, there's a gap. So it means that many Kenyans aren't actually receiving the attention and the medical care that they truly deserve, because medical interns are the backbone. So Kenyans are suffering and Kenyans will suffer if we actually don't bridge this gap.
The counties have mismanaged the human resources on the ground. It's only the interns who are the saving grace, and they must be paid.
Given the fact that we had given more than 2 weeks' notice that we were coming, the CS and the PSs are nowhere to be seen. So we can only conclude that they actually evaded meeting us today.
Zaidi ya hayo, wafanyakazi walioajiriwa ili kuimarisha huduma ya afya kwa wote tangu mwaka wa 2020 wanakabiliana na hali ya sintofahamu, wakitaka kuajiriwa katika mkataba wa kudumu.
We agreed in Kericho, within the Kericho Declaration, that at the end of this 1 year that was given by the Public Service Commission, and which is coming to an end in May, we should have absorbed them.
In the budget, we've provided for the UHC employees to be paid, but we want the county governments to absorb them on permanent and pensionable.
Huku hatima ya mfumo wa huduma za afya nchini Kenya ikining'inia, macho yote yanaelekezwa kwa Wizara ya Afya na Hazina ya Kitaifa, huku wataalamu wa afya wakiwa tayari kuanzisha mgomo wao. Ben Kirera, K24, Nairobi.